Mfanyakazi wa zamani wa mchekeshaji wa Marekani Kevin Hart aliyekuwa akihusika kwenye kitengo cha manunuzi, yani personal shopper, anashtakiwa kwa kumuibia star huyo zaidi ya dola milioni 1 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania. Dylan Jason Sire aliyeanza kufanya kazi na mwigizaji huyo wa Jumanji mwaka 2015 anashutumiwa kufanya manunuzi ambayo hayakuridhiwa akitumia credit cards za Kevin. Anadaiwa kutafuna fedha hizo kati ya Oktoba 2017 na Februari 2019. Kama Dylan mwenye miaka 29 akipatikana na hatia, anakabiliwa na kifungo cha miaka 25 jela. Anatarajiwa kupandishwa tena kizimbani Februari 17. Wakili wa Queens District Melinda Katz amesema mtuhumiwa huyo alipewa uwezo wa kuzitumia credit cards za mwigizaji huyo, lakini alizitumia kuchukua fedha nyingi na kununua vitu vya anasa kama vile mabegi ya Louis Vuitton na saa za gharama kubwa za Patek Philippe. Katz amesema Dylan alikuwa akipost kwenye Instagram vitu alivyokuwa akinunua. Kwa mujibu wa Forbes, mwaka jana pekee Kevin Hart aliingiza dola milioni 39 kwa filamu alizoshiriki na pia udhamini wa makampuni mbalimbali. Miongoni mwa filamu zake zilizofanya vizuri ni pamoja na Jumanji, Central Intelligence na The Upside.